Wengi ambao mmetuandikia. Karibu kwenye Wino Mzito, yako mengi ambayo yameandikwa, yamezungumzwa na yamejadiliwa kwa kina kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye magazeti, ikiwemo pia katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa jana asubuhi, kumbuka ile juzi yaliyokuwa yakijiri mitaani hususan jiji la Dar es Salaam. Jana asubuhi kabisa waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene akafanya ziara kwenye baadhi ya maeneo Dar es Salaam na kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama na kuwapongeza kwa kazi walioifanya juzi. Simbachawene huyu hapa.
Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuwalinda raia na mali zao. Ni kazi ngumu kusema kweli, nafahamu mko hapa masaa mengi sana. Kweli sisi tunaridhika sana na kazi nzuri mnayofanya. Ya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, kuhakikisha watu wana amani, watu wako salama, ni kazi ya kipekee sana. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa kazi hii nzuri mnayofanya, lakini tunaamini Watanzania na wenyewe wameelewa. Kwa hiyo wanajitahidi ku comply na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Umetoka toka saa ngapi huko?
Toka jana asubuhi.
Toka jana asubuhi. Hongera sana. Hongera na pole. Haya, hongereni sana. Hongereni kwa kazi nzuri. Haya sana.
Haya, huyo ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene, ambapo jana alikutana na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye ziara ya mitaani na kuwapa pongezi kwa kuhakikisha kuwepo kwa hali ya amani na utulivu, huku kukitajwa kuwepo kwa fununu za maandamano, lakini anasema wameimarisha ulinzi na amewapongeza. Wamesikia hapo akisema wanafanya kazi ya Mungu. Wanafanya kazi ya Mungu. Sasa kwenye hilo hilo pia jana jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake DCP David Misime alikasema hali ya usalama nchini ni ya kiwango cha kuridhisha na kuongeza kuwa shughuli za kiuchumi kijamii nchini zinaendelea tena jana, zimeendelea jana Disemba 10 kama kawaida baada ya mapumziko ya juzi Disemba 9. David Misime huyu hapa wakati akizungumza na wanahabari jana baada ya tathmini ya siku nzima ya juzi, jana akatoa taarifa kwamba jamani, hali ni fresh.
Tungependa tena kuendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa hali ya usalama hapa nchini kuanzia saa 12 asubuhi ya tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 2025 hadi mchana huu. Hali ya usalama ni shwari na shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kama kawaida nchi nzima baada ya mapumziko ya jana ya tarehe 9 wa 12 2025 ya sherehe za sikukuu ya uhuru wa taifa letu. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitaendelea kushirikiana na nyinyi wananchi kuhakikisha amani na usalama unaendelea kuimarika hapa nchini ili hata wale wachache wenye hofu waweze kutoka waendelee na shughuli zao za kila siku za kujitafutia riziki na kupata huduma za kijamii wanazohitaji. Aidha, tunawashukuru na kuwapongeza wananchi wote kwa nafasi zao, kwa namna wanavyoendelea kuwakataa na kuwapuuza wale wanaohamasisha na kuchochea vurugu na ukiukwaji wa sheria za nchi kupitia mitandao ya kijamii na njia nyingine. Aidha, tunatoa rai kwa kila mmoja wetu tuendelee kuungana kwa pamoja kulinda na kuimarisha amani na usalama wa taifa letu ili liendelee kuwa sehemu salama ya kuishi kwa vizazi vya sasa na vitakavyokuja.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania DCP David Misime akitoa taarifa ya polisi kuhusu hali ya usalama nchini tangu majira ya asubuhi jana na mambo yalivyokuwa yakienda, huku akisisitiza kwamba hali ni shwari, watu wameendelea kurejea kwenye shughuli zao, na jana tumeshuhudia maeneo yote shughuli zimeendelea kama ilivyokuwa tarehe 8. Maisha yameendelea na hali ya ulinzi na usalama, hakuna matukio yaliyoripotiwa. Jeshi la polisi limeeleza kuwa Mambo ni mazuri kweli kweli. Tukisalia hapo hapo, wananchi nao wamepongezwa, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, Gerson Msigwa, amewapongeza Watanzania wote kwa kutimiza miaka 64 ya uhuru na kuwashukuru kwa kukubali wito wa kulinda amani na utulivu wa nchi. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, huyo hapa.
Tunakutana leo tukiwa tumetoka katika maadhimisho ya miaka 64 ya uhuru. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wote kwa nchi yetu kutimiza miaka 64 ya uhuru. Hongereni sana. Lakini muhimu zaidi niwapongeze kwa jana nchi yetu kuvuka ikiwa shwari kwa amani kabisa na tumebaki salama. Huu ni ushindi wa Watanzania wote na ni jambo muhimu kwetu sisi na mustakabali wa nchi yetu. Yaliyotokea tarehe 29 kila mmoja aliona, na ni mambo ambayo yalitikisa kidogo sifa na haiba yetu kama nchi. Kwa hivyo waliokuwa wanahamasisha yatokee tena tarehe 9, na wito ambao serikali iliutoa na Watanzania wameupokea na wakautii, ni jambo kubwa na muhimu, na kwa kweli nina kila sababu nikiwa msemaji mkuu wa serikali kuwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania kwa kusimamia maslahi ya taifa, kwa kulinda nchi yao na kwa kuisikiliza serikali yao. Nchi italindwa na Watanzania wenyewe, na tukishakuwa na utamaduni wa serikali inatoa maelekezo au miongozo halafu wananchi wanabeza, taifa linapotea. Kwa hiyo tulichokionyesha jana kama Watanzania ni kitu kikubwa, kitu muhimu sana, na tumeendelea kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania ni nchi tulivu, ni kisiwa cha amani.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumza jana kwa kutoa pongezi kwa Watanzania kwa kulinda, kudumisha amani siku ya tarehe 9 iliyokuwa maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika. Hizo ni pongezi, na ndio tunahitimisha kuangazia taarifa hizo kwenye eneo hilo la yaliyokuwa yakizungumzwa jana na wadau mbalimbali, serikali, kuhusiana na nini ambacho kilitokea, masuala ya hali ya amani nchini yakoje, na hiyo ndiyo taarifa mbalimbali ulizozisikia.
Wino nzito.
Sasa kwingineko, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Mary Timotheo, mkazi wa Garijembe, Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake ambaye anaitwa Skola Atanas Mwaba, ana miaka 10. Alikuwa mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Ngonde. Tukio hilo limetokea Disemba 9, 2025 saa 6:30 mchana katika kijiji cha Ganjembe, kata na tarafa ya Tembela wilayani Mbeya, baada ya Mary Timotheo ambaye ni mama wa marehemu huyo kumwadhibu kwa kumpiga kwa kitu kizito kichwani kwa madai ya utukutu. Sasa uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu mtoto wake kwa kumpiga hadi kufa na kisha kuutupa mwili wake shambani jirani na nyumbani na nyumba yake kwa kushirikiana na jirani yake aitwaye Sharifa Nzalanje, mkazi wa eneo hilo la Garijembe, ambaye pia anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limetoa wito kwa baadhi ya wazazi na walezi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa adhabu kali kwa watoto na badala yake watoe adhabu za kuwarekebisha na kuwafundisha mienendo na maadili mema ili kuepuka madhara yanayoweza kuwapata ikiwemo kupoteza maisha au kupata ulemavu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Mary Timotheo, mkazi wa Garijembe mkoa wa Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake aitwaye Skola Atanas Mwaba mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Ngonde. Tukio hilo limetokea Disemba 9 mwaka 2025 majira ya saa 6 mchana huko katika kijiji cha Garijembe, kata na tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya, baada ya Mary Timotheo ambaye sasa ni mama wa marehemu kumwadhibu mtoto huyo kwa kumpiga kwa kitu kizito kichwani kwa madai kwamba mtoto huyo ni mtukutu. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu mtoto wake kwa kumpiga hadi kufa na kisha kuutupa mwili wake shambani jirani na nyumba yake kwa kushirikiana na jirani yake aitwaye Sharifa Mzarage, mkazi wa Garijembe, ambaye pia anashikiliwa na jeshi la polisi. Upelelezi unakamilishwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote wawili. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya wazazi na walezi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa adhabu kali kwa watoto wao na badala yake watoe adhabu za kuwarekebisha na kuwafundisha mienendo mema ya maadili ili kuepuka madhara yanayoweza kuwapata ikiwemo kuwapotezea maisha kama hivi au kuwasababishia ulemavu.
Taarifa ya jeshi la polisi mkoani Mbeya ikieleza tukio la mama kumuua mtoto wake na kumtupa shambani katika karibu na nyumbani kwake akishirikiana na jirani yake mtoto wake kwa sababu ya utukutu akampiga na kitu kizito kichwani, sababisha kifo cha mtoto huyo, na wanashikiliwa wote, yeye na huyo jirani yake, wote wanashikiliwa na jeshi la polisi pale Mbeya kwa ajili ya uchunguzi na hatua zaidi za kisheria.
Wino nzito.
Obadia Mpenzu, huyu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kitongoji cha Majimoto, kijiji cha Nanyala, wilayani Mbozi mkoani Songwe, anashikiliwa na jeshi la polisi akituhumiwa kumbaka na kumjeruhi bibi yake mwenye miaka 80. Obadia Mpenzu mwenye miaka 22 anatuhumiwa, huyu ni kutoka kule Mbozi, Songwe huko, anatuhumiwa kumjeruhi bibi yake kwa kumbaka na kumjeruhi bibi yake mwenye umri wa miaka 80. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agustino Senga amekiri kumshikilia mtuhumiwa huyo, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Nanyala pia anaitwa Maneno Mwambunga amesema tukio hilo lilitokea usiku wa Disemba 8, 2025. Amesema mtuhumiwa alitekeleza tukio hilo la ukatili baada ya kufika nyumbani kwa bibi yake saa 4 usiku wa Disemba 8, wakati mume wa bibi huyo akiwa kilabuni. Sasa Mwambunga amesema baada ya tukio hilo mtuhumiwa alikimbia kusikojulikana, ambapo ulianzishwa msako uliodumu hadi saa 5 asubuhi ya Disemba 9, 2025, mtuhumiwa alipokamatwa akiwa amejificha porini. Kimnukuu mwenyekiti anasema mtuhumiwa alikutwa akiwa amejificha porini na afya yake inaonekana kuwa dhaifu, akitapika. Inadaiwa alikuwa amekunywa sumu kwa lengo la kujitoa uhai kwa kujutia kitendo alichokifanya. Amekamatwa Bwana Obadia. Hii ni kutoka kule Songwe. Mambo ya zinashtua kweli kweli hizi. Tuandikie maoni kupitia taarifa hizi unazozisikiliza kupitia 0683802966 na nitakuwa nikiyaona hapa. Huyu anasema kwa majina anaitwa John kutoka Iduo Kongwa. Haya, asante kwa kutufuatilia pia. Anasema anaitwa Amanya kutokea Kiamaizi. Anasema anatupata vizuri. Anasema ni mkoa gani huo? Lakini naitwa Wilson, niko Singida Unyianga, nawafuatilia sana, asante pia. Mwingine aliandika anasema habari za asubuhi.
Naitwa Mamu, nawapata vizuri. Super Breakfast nipo. Habari ya mjini ni Haya bana, asante sana. Anasema hivi, mchungwa yuko wapi? Mchungu yupo, usijali. Taarifa nyingine ni kuhusu usafiri wa mwendokasi jijini Dar es Salaam ambao hivi karibuni ulikutwa na mushkeli kidogo kutokana na zile vurugu za tarehe 29 na 30, lakini baadaye ikatolewa taarifa ya vibali maalum vya watu kutumia barabara zile kubeba abiria. Sasa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART umepiga marufuku vyombo vyote vya moto isipokuwa mabasi ya mwendokasi kutumia miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kuanzia jana Jumatano Disemba 10, 2025. Marufuku hiyo imetangazwa jana Dar es Salaam na DART kupitia taarifa kwa umma ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma DART. Kinukuu taarifa hiyo inasema DART inasisitiza vibali vyote vilivyowahi kutolewa vimesitishwa kuanzia Disemba 10, 2025. Taarifa hiyo imenukuliwa hivyo, lakini pia imeandika doria na udhibiti vitaimarishwa ili kuhakikisha agizo hili linazingatiwa. Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote atakayekiuka agizo hilo. Taarifa hiyo kutoka DART. Marufuku hiyo imetangazwa kipindi ambacho kumekuwa na vyombo vya moto hususan magari ya serikali na bodaboda kupita kwenye barabara hizo. Kumbuka hivi karibuni zilitolewa vibali kwa ajili ya kusaidia abiria waweze kupata usafiri wa haraka kwenye yale maeneo ambayo usafiri wa mwendokasi ulizuiwa, lakini umerejea. Kwa maana hiyo ya kurejea, DART amesisitiza kwamba vibali vyote vilivyowahi kutolewa kwa ajili ya kutumia njia hizo vimesitishwa rasmi ili mambo mengine yaendelee. Ndiyo. Kwenye magazeti pia yako mengi yaliyoandikwa, ukiachana hayo ambayo nimekupa hapo. Miongoni mwa taarifa iliyoandikwa kwenye Nipashe nimeona harufu mbaya mdomoni yazidi kuangamiza ndoa, inasababisha pia kisukari, mimba kuharibika, kupoteza kumbukumbu na kushusha hadhi ya mtu kazini. Mamilioni ya Watanzania wamo hatarini bila kujua. Hapo amemnukuu Dr. Baraka Nzobo ambaye anasema mtu akikwambia unanuka mdomo mshukuru. Ni tahadhari muhimu ya kukuokoa dhidi ya madhara makubwa zaidi. Hakuna mtu anayeweza kumvumilia mwenza anayenuka mdomo. Nakaisome ripoti hii kwa ukubwa kabisa kupitia kwenye gazeti la Nipashe. Lakini pia vifaa vya kidigitali vyageuka janga uoni kwa vijana. Unaweza ukaisoma vizuri. Jaji mkuu asema wanafunzi law schools wapewe mikopo elimu ya juu. Unaweza pia kuisoma taarifa hiyo. Lakini pia nimeona mzazi kulipa 5,000 kwa siku mtoto akiwa mtoro. Hii ni taarifa kutokea kwenye gazeti ambapo gazeti la Nipashe yenyewe ameiandika kutokea kule Manyoni, ambapo shule ya sekondari Muhalala wilayani Manyoni mkoani Singida imechukua hatua kali kukabiliana na ongezeko la utoro kwa wanafunzi kwa kuweka utaratibu wa kutoza faini ya shilingi 5,000 kwa kila siku atakayetoroka kuanzia mwakani, faini ambayo italipwa na mzazi au mlezi. Ehe. Tadada. Uamuzi huu umefikiwa kwa pamoja kati ya uongozi wa shule, walimu na wazazi katika mkutano maalum uliolenga kujadili kushuka kwa idadi ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4. Kitoroka tu ukirudi 5,000. Mzazi anatoa hela. Haya bwana, sisi tupo hapa na tutaendelea kuwepo kwenye Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66. Tukirudi hapa itakuwa ni wasaa mzuri kwa ajili ya lenzi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
98.6, 98.6 EastAfricaRadio Mtwara, Mtwara.
Together tunawakilisha.